Barabara Kiambu. Hapa Kiambu tumejenga karibu kilomita 650 mpya, na mmoja wao ni hii barabara yenu hii kutoka kule Gatukuyu mpaka itafika kule Matara. Neguo. Na tunapanga saa hizi kujenga ya kutoka Gatukuyu kwenda mpaka Ng'etho. Neguo. Na barabara zile zingine zote. Tumejenga technical training colleges 7 hapa Kiambu County. Moja ya mwisho ni ya hapa Gatundu North ambayo tunamalizia saa hizi. Neguo, tunaelewana? Tumejenga, tumemaliza Kikuyu, tumemaliza ya Lari, tumemaliza ya Limuru, tumemaliza ya Gatundu South, tumemaliza ya Ruiru, tumemaliza ya Gatundu ya Githunguri, sasa tunamalizia yenu ya hapa Gatundu North. Na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata teknolojia kwa kusoma kwa Technical Training College. Neguo, tunaelewana? Maneno ya stima bado tunasukuma. Tulianza 2013 kukiwa na watu 150,000 peke yake hapa Kiambu, lakini leo tumeunganisha stima kutoka 150,000, saa hizi tumefikisha 420,000 people connected to electricity in Kiambu County. Neguo, tunaelewana? Nyinyi mnajua tulipanga na rais wetu Uhuru Kenyatta maneno ya Big Four, tukaweka ndani mambo ya ajira ya vijana, tukaweka ndani mambo ya kilimo, tukaweka ndani mambo ya matibabu ya universal health coverage. Lakini wakati ule mtu ya kitendawili alitutembelea, alikuja akaharibu chama yetu, akaharibu mpango wa Big Four, akatuletea kisirani, akatuletea rege, ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, sijui tuongeze mamlaka ya nani. Hiyo mambo yote ikasambaratika, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, rege ilisimama. Neguo, si rege ilisimama, si ilikwama, si ilienda mpaka null and void. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Gituamba, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu kazi itaendelea. Tunaelewana? Kitendawili haitaanza, I promise you, kitendawili haitaanza. Tunaelewana? Mnasema tuanze kitendawili ama kazi iendelee? Si kazi iendelee ama namna gani? Ndio mulisikia pale Mashujaa nilimueleza rais ile mahali kazi atawachia, kama ni ya Big Four tayari tumeipangia ndani ya bottom up, ili tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inabadilika na tunatengeneza taifa ambayo kila mtu tuko na usawa. Neguo, Neguo, tafadhali, tafadhali weka hii nini yako chini, wananchi wanataka kusikia huko nyuma. Boss, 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 namna hiyo. Tumekubaliana. Mimi nawaambia hivi watu wa Gituamba, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, sawa sawa, ajenda yetu ya kwanza, priority number 1, vile tulikuwa tumepanga kwa Big Four, tutaweka pesa ya serikali bilioni 100 katika housing, manufacturing, value addition, agro processing, ili hawa vijana wapate ajira kwanza. Neguo, mimi nawauliza hapa, sisi wengi ni wazazi, si tuko na watoto? Si watoto hawa ni wanafunzi, ni watoto wetu? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha, tumewalipia karo, wako na diploma, certificate na degree. Mimi nawaambia kama kuna jambo lazima tutatue Vile tulikuwa tumepanga kwa Big Four ni kuweka pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nawaambia asilimia 80, 80% ya biashara yote inafanywa na wafanyabiashara wadogo wadogo, wanaitwa micro small medium enterprise. Ni kweli? Na hawa wafanyabiashara wadogo hawawezi kukopa pesa kwa sababu hawana security, hawana title deed. Tunasema ya kwamba mwaka ujao, kwa sababu hawa wafanyabiashara wanahangaika, wakikopa wanaenda kukopa kwa Shylock. Shylock analipisha 10% per day. Wakikopa wanakopa kwa Fuliza. Fuliza inalipisha 6% per day. Ndio sababu tuko na Wakenya milioni 14 wamewekwa kwa CRB. Mimi nauliza nyinyi, Kenya hii itaenda mbele kama watu milioni 14 wako kwa CRB? Wataenda mbele kweli? Ndio mimi nasema mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, pesa ya kukopa bila ya kuingizwa kwa CRB, waweze kuinua biashara zao. Mnanielewa? Mnanielewa? Tuko pamoja? Sasa mimi niko na maswali tatu. Maswali ngapi? Mtanisaidia kujibu? Maswali tatu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Gituamba. Mtu ya kitendawili anasema kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka sijui ya nani, tuongeze vyeo sijui ya nani. Mimi namwambia angoje kwanza tubadilishe uchumi ili vijana hawa wapate ajira. Nyinyi watu wa Gituamba, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Mnataka katiba kwanza ama uchumi? Tunakubaliana tubadilishe uchumi? Wale wanakubaliana mimi uchumi kwanza tubadilishe nione. Aha. Sasa mimi nauliza nyinyi swali ya pili. Swali namba 2. Si ndio? Si nimewaambia maswali tatu. Swali namba 2. Tukibadilisha hii uchumi, mnataka tungojee ya juu ama tuanze na chini? Tuanze na chini. Hapa kwa hawa vijana tuwapangie ajira kwanza. Hapa chini. Tuanze na hawa vijana. Tuwapangie ajira, wapate kazi kwanza. Alafu tuende kwa biashara ya hao watu wadogo wadogo. Kina mama mboga, boda boda, tuwapatie pesa wainue biashara yao. Twende hapo chini. Alafu tusaidie wakulima, watusaidie kuzalisha chakula ya kutosha, ndio tuondoe njaa. Mnasema tuanze wapi? Hapa chini? Hapa kwa bottom. Bottom hapa kwa hawa vijana hawana kazi. Hapa bottom. Alafu twende up. Yaani mnasema bottom alafu up. Mnasema bottom up. Ni bottom up. Wangapi wa bottom up nione hapa? Hey, nyinyi watu ni wa ajabu. Niko na swali ya mwisho. Sawa sawa. Niko na swali ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Mimi nauliza nyinyi watu wa Gituamba. Sasa sisi tuliungana 2013. Si tukaunda serikali kwa kukataa ukabila na kukataa chuki na migawanyiko. Si tumejenga mabarabara, hata reli tumejenga, tumeunganisha stima. Ni kweli ama si kweli? Tumeungana tena watu milioni 8 2017, tukashinda tena tukaunda serikali. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, yani kuna mtu anaweza kutuambia ati sisi watu milioni 8 tumeungana tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukaunda serikali mara mbili, ati sisi watu milioni 8 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze? Ah, bana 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 bana. Hapana, no no no. Sio ni madharau makubwa sana. Sio ni madharau. Hiyo ni matusi bwana. Ah. Yani surely. Surely. Yani surely watu wa Gituamba. Yani ati sisi watu milioni 8 ati tumekosa akili, ati tumekosa mpango, Mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili, mtu ambaye hajajenga chochote, mtu ya kutupa mawe, ati akuja atuongoze? Hapana, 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 hapana. Hapana. Na hata mumwambie hawa kina Nyoro, mwambie tuko na akili bwana, watu tuletee mambo ya ujinga. Ama ni namna gani? Sasa sisi watu tumepanga tukashinda serikali mara mbili. Sasa wanatuletea mtu hapana, hiyo no, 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 no. Na mimi nauliza nyinyi watu wa Gituamba, mimi nataka niwaulize. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye ili apate kiti ya rais. Mtu ya kitendawili alisimama na yeye? Mtu hii ya katikati watermelon alisimama na yeye? Hawa wengine hao wa Cerelac walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya? Hapana, hapana, hapana. Ati saa hizi tumepungukiwa na akili mpaka tunaenda kuletewa mtu ya mawe. Nyinyi tunaelewana? Si tumejipanga? Si chama ni UDA? Si mpango ni hii ya bottom up? Si tumejipanga? Wangapi wanasema tumejipanga tayari, tumejipanga tayari, Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA tunasema wera ni wera. UDA! UDA! Wasikie. Hapana, watu waache kutusumbua. Hapa niko na viongozi wengi. Niko na huyu muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah. Asante sana. Niko na huyu muungwana anaitwa Jango Wainaina.
Hey, Gĩkĩrwa, mwĩrega mwĩrega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Twaire kĩama nĩ kĩrĩkũ? Kĩrĩkũ? Mũbango nĩ ũrĩkũ?
Up.
Oroma mũbango nĩ bottom, bottom, bottom.
Up. Up. Up.
Haya, nake mũtongoria wa gatano wa bũrũri ũyũ ekũ? Na gavana wenu wa Asante Ruto, Ruto. Asante, asante, asante. Naye gavana wenu mtarajiwa Jambo, Jambo, tupateni jambo, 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 jambo. Asanteni, asanteni. Haya, Your Excellency, hawa watu, kuna watu wa bodaboda hapa, wale tunaita hustlers. Boda muko?